Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa kuhusiana na hii taarifa ya kwamba Hamisa Mobetto bwana siku ya jana kupewa gari na video nyingi kuwa zimesambaa na nini. Alafu pia kuna haka ka ujumbe ambako Hamisa Mobetto bwana aliambatanishiwa baada ya kuwa amepewa gari. Nadhani story yote nimeshakuletea jinsi ambavyo ilikuwa, jamaa alivyompelekea gari na nini. Unaona bwana. Sasa hapa kuna kaujumbe pia ambako huyu jamaa aliweza kukaunganisha kwenye hii gari. Maana yake ni kama kijibarua fulani hivi ambacho Hamisa Mobetto bwana alipewa na huyo mpenzi wake. Wacha nikusomea haraka haraka kaka barua, alafu tuje tusome maoni ya watu wanasema nini sasa baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa amepewa gari na bwana wake. Jamaa alikuwa ameandika hivi: naomba tafadhali pokea hiki kizawadi changu kidogo. Wanaume matajiri bwana aga wana vituko. Yaani Range Rover anasema pokea hiki kizawadi changu kidogo. Mimi ningesema kwamba pokea hili jizawadi langu likubwa ambalo nimeona nikupatie. Lakini huyu tajiri anasema apokea hiki kijizawadi changu kidogo. Anasema kwamba ni kitu ambacho naweza nikakifanya kwa yote ambayo umeendelea kuyafanya kwangu, kwamba kwa yote ambayo umeyafanya kwangu na unaendelea kuyafanya kwangu mimi. Unaona bwana. Kwa hapa huyu anamwambia pokea hiki kijizawadi changu kidogo. Hiki ndicho naweza nikafanya kwa yote ambayo umeyafanya kwangu na unaendelea kuyafanya kwangu, kwa jinsi ambavyo ulivyo kwangu na jinsi ambavyo unaendelea kuwa kwangu. Kwa hiyo manake haka ni kaujumbe ambako jamaa aliweza kumtumia Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo, tusome hapa maoni ya watu sasa baada ya Hamisa kuwa amepewa hiyo gari. Watu wanasema nini? Wataalamu wa mambo wafukunyuku. Watu ambao wanakuja na stori zao, labda tunaweza kupata pia nani ambaye alimpa hiyo gari. Huyu akaja akasema kwamba huo ni uongo, anasema huo ni uongo bwana, uongo. Huyo mwingine akaja akasema Kajala anazo mbili, lakini huyo mwingine akaja akasema katupiga huyu, hiyo kajinunulia. Kwa sababu kwamba tulia wewe, watu wapewe range. Kwa sababu kwamba wewe tunamjua huyu ni shofu nyingi. So hapa watu wanadai kwamba hiyo gari Hamisa Mobetto itakuwa ni amejinunulia, lakini nadhani kuna sifa sana ile kusema nimenunua Range Rover kuliko kusema kwamba nimenunuliwa. So laiti kama angelikuwa amejinunulia mwenyewe, nadhani angesema yes nimenunua, manake hapo singepandisha brand yake kwamba bwana kweli ni mwanamke ambaye anahangaika, mwanamke ambaye anapambana mpaka anunua marenji, si kitu cha kitoto. Manake pia hata wale wanaopewa manake wangeanza kuchekwa kwamba Hamisa yeye anajinunulia, nyie mnapewa sijui ni nini. Lakini nadhani hii amepewa, ndio maana na yeye anasema nimepewa, kwa sababu kuna sifa kubwa kusema nimejinunulia kuliko kusema nimepewa na bwana wangu. Mwingine akaja akasema alafu bwana mwenyewe hata hatumjui, ni bora bwana angekuwa anajulikana, basi hapo watu wangesema kwamba ameamua kujifanyia hivyo ili ampe hata amheshimishe bwana wake. Sasa bwana kana hata hajulikani jamani, alafu watu waseme eti amejinunulia? Hapana, nakataa. Mwingine akaja akasema kwamba sio Mandonga kweli. Huyu akaja akasema Mandonga si alisema anamzimia pale Wasafi, atakuwa akamuonga. Eti Mandonga eti alisema anamzimia Hamisa. Kwa sababu kwamba oya kijana gani tena akafata maneno ya Fred Vunjabei huyu. Akaweka emoji za kulia. Fred Vunjabei anasema vijana tutoeni pesa kwa wanawake. Vijana tutoeni pesa kwa wanawake zetu. Kwa sababu kwamba hati ya kike kabisa yani, kajiandikie mwenyewe jamani. Mwingine akaja akasema kwamba shape yake ya ajabu. Kwa sababu kwamba si alisema kuna anasema kwamba si aseme tu kuna wanaume na kuna kujispoil. Anasema mbona tungemuelewa. Mwingine akaja akasema kwamba mbona kama anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Kwa sababu kwamba kajichanga huyo, kanunua kwa hela yake, furaha ya kuzidiwa inajulikana na ya kupretend inajulikana. Kwamba furaha ya kuzawadiwa inajulikana na ya kupretend inajulikana. Anasema tutolee heka heka huyo. Kwa hapo watu wengi wanasema kwamba amejinunulia, au sio? Kwa sababu kwamba toka kwa Mondi acheze na Zari, toka Mondi acheze na Zari, tutajionea mengi kutoka kwa Hamisa. Kwa sababu kwamba kabisa umeona, yani anajifariji maskini kwa kuvunga.
Kwa sababu kwamba hapa ndo unaelewa ile nyimbo ya Zediato mpenzi jini. Mwingine akaja akasema kwamba wanaopendwa ni wawili tu, Harmonize na Kajala Masanja, kwamba Harmonize kwamba wanaopendwa ni wawili tu, Hamisa na Kajala. Anasema nyie wengine mnachezewa. Mwingine akaja akasema kwamba anafikiri anamshtua Mondi. Anasema kwamba wakati amejinunulia, anasema kwamba mwezi uliopita alikuwa kwa media akisema ajilelea watoto wake, kwamba ajilelea watoto wake, mpenzi ametoka wapi sasa hivi? Anasema kwamba ama alienda kwa matunguli yake. Yakaja akasema hivi, kwa nini kuzaa na Mondi ndo mnataka kwamba hivi, kwani kuzaa na Mondi ndo mnataka ashindwe kufanya yake jamani? Mbona Mondi yeye anafanya yake, why Hamisa asifanye yake? Sasa hebu mwacheni bwana, mmemkalia sana kuone mtoto wa mwenzenu. Huyu Mondi kama unamsujudia ni wewe na roho yako. Mwingine akaja akasema kwamba uzuri ni kwamba mwenyewe unajiweza kimaisha, hata ukiachwa haitakusumbua kutengeneza. Kwa hiyo hongera kwako. Kwa sababu kwamba je, mwanao anapitia changamoto hizi, ni tangazo. Mwingine akaja akasema kwamba anaitumia vizuri mpaka anapewa gari. Mwingine akaja akasema msidanganye nyie na uongo wenu, kwendeni huko. Kwa sababu kwamba huyo haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba haya mambo ya kuonga renji mbona wanatuharibia hawa watu. Mwingine akaja akasema mbona matairi kipara alafu ndani carpet imeisha. Anasema kama alikuwa hana pesa ya kununua renji dukani, si angenunua IST tu, shida iko wapi jamani? Mwingine akaja akasema kumbe umeona kama mimi lakini ndo hivyo kutaka kujikweza. Haya matajiri kwamba hayo matairi yanatakiwa yabadilishwe haraka sana, maana ameisha kabisa. Sijui kwa nini huyo mpenzi hakuliosha gari kabla ya kulipamba hayo maribon. So hapo watu wanaanza kutoa kasoro na nini, lakini ndio hivyo. Kwa sababu kwamba continue to be with me, au mimi sijaona vizuri. Anasema kwamba hicho kizungu alichokiandika huyu jamani, continue being mine, yeye ameandika continue to be with me. Mwingine akaja akasema kwamba mbona akajisahau kwenye mwandiko, angempa mwanaume aandike. Anasema kwamba sasa mkono ni wa kike kabisa. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.